Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na kama kawaida upo nami Baraka Tossy, lakini pia nikiwa naye Mr.
David Mungara.
lakini pia nikiwa naye Bwana Pasco Daudi.
Pasco Daudi.
Sisi sote kwa pamoja tutaungana nawe katika kuchunguza lesoni katika juma letu hili la pili kabisa la robo hii ya tatu ya lesoni yetu kuanzia mwezi Julai, Agosti na Septemba katika mwaka huu wa 2023. Na somo letu katika juma hili lina kichwa kinachosema mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Mr. Pasco, karibu kwa ombi.
Naam. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu Bwana imekupendeza tena tuweze kukutanika hapa na jina lako litukuzwe sana. Tunakusihi Kristo, unapokwenda katika mjadala huu wa lesoni, katuongoze, Roho wako Mtakatifu daima katuongoze kuyajua maandiko matakatifu. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina. Asante sana Mr. Pasco.
Amina.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali kwamba kichwa cha somo letu kinasema mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Na fungu letu la kukariri katika siku hii ya leo linatoka katika kitabu cha Waefeso 1 fungu la 3, nalo limeandikwa: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Naam, Mr. David.
Naam.
Kichwa cha somo kinasema mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Labda nipende kuuliza, tunapoambiwa neno mpango, maana yake ni nini?
Neno mpango ni mambo ambayo yaliwekwa au yaliandaliwa tayari kwa ajili ya kutimia kwa wakati fulani. Yaani mpango ni neno linalotokana na kitenzi kupanga. Kwa hiyo mpango inatokana na neno kupanga, ambayo ni kitu ambacho kiliandaliwa au kiliwekwa ili kije kifanyike wakati fulani.
Asante sana, asante sana. Mr. Pasco, wewe unaweza ukasema nini katika kichwa hiki cha somo?
Nashukuru Bwana Tossy kwa nafasi hii. Anapozungumzia mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo, kama fungu letu linavyojieleza kwamba aliamua kuviunganisha vitu vyote kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Na mpango ambao unazungumziwa hapa ndio ile siri ambayo ilikuwa imesitirika tangu zamani ikaja kufunuliwa kupitia nani? Yesu Kristo, ambao ulikuwa ni ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo anapozungumzia mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo, anazungumzia ni namna gani tulipata ukombozi kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Naam. Naam. Na katika kuanza juma hili, mwandishi wa lesoni yetu hii anaanza kwa kumwelezea huyu bwana anaitwa Neil Armstrong akiwa kama binadamu wa kwanza kufika mwezini. Tunaambiwa baada ya kutoka huko na kufanikiwa kufika mwezini na kurudi, aliandika barua ambayo hiyo barua ilikuwa ni ya shukrani. Aliwaandikia hawa watu wa Extra Vehicular Mobility Unit, kifupi wanaitwa EMU, katika kuwashukuru sana. Lakini pia anaendelea kusema kwamba alijaribu kueleza kwamba anashukuru hata kwa chombo hicho ambacho kilifanikiwa kumficha. Anasema kwamba mtu ambaye alikuwa hana sura nzuri lakini akatoka mwezini salama. Hiyo ndiyo ilikuwa barua ya huyu bwana Neil Armstrong. Lakini barua ya huyu bwana Neil Armstrong haikuwa hivi hivi, ilikuwa imesababishwa na watu ambao walikuwa wamefanya mipango, wamepanga kwamba tutafanya kitu fulani, tutatengeneza vazi fulani, tutafanya hivi na hivi, hadi kumwezesha bwana Neil Armstrong kufika mwezini. Kama wasingeweza kufanya hivyo, haikuwa hata kuna haja ya kuandika barua ya kushukuru, kwa sababu hata hilo jambo la kwenda huko lisingefanikiwa. Mpango, mpango, mpango. Kila mwanadamu akitaka kufanya kitu huwa anapanga, na wengi ambao wanafanya vitu bila kupanga basi huwa Waswahili wanasema wanaangukia pua, kwani mipango yao inaweza ikaenda tofauti na vile ambavyo ilitakiwa kuwa kama wangekuwa wameipanga kwa ustadi na vizuri zaidi. Naam, katika juma hili tutaangalia mpango mkuu wa Mungu. Kuna mipango mingi, lakini tutaangalia mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Naam, katika siku ya Jumapili natamani Bwana David Mungala atuambie kitu. Karibu Bwana David.
Nashukuru kwa nafasi hii. Katika siku ya Jumapili, somo lina kichwa kinachosema kuchaguliwa na kukubaliwa katika Kristo. Mwandishi anatuelekeza katika mpango wa Mungu mahususi kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, ukombozi wa wanadamu wote katika dunia ina. Anatupeleka katika fungu la Waefeso 1 fungu la 4 ambalo linatuambia kwamba tumechaguliwa na Yesu Kristo tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Yaani tangu zamani kabla ambapo hata sisi hatujaumbwa, ndio dunia tu imeanza kuwekwa, basi tulichaguliwa. Na ndio maana ukisoma pia Biblia inakwambia kwamba mpango wa Mungu uliwekwa kwa ajili ya ukombozi wetu kabla hata hatujaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliandaliwa na alijiandaa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu ambao umepotea, kuwakomboa wanadamu ambao wameanguka. Ukisoma katika lile fungu la Waefeso 1 fungu la 9 na la 10, Biblia imetuelekeza vizuri pia katika yale ambayo amekusudia kuyafanya. Amechagua viumbe vyote, ametuchagua sisi nasi. Na hivyo katika Kristo Yesu sisi tumechaguliwa na tuna uwezo wa kuirithi mbingu kama tutaamua kumfuata Kristo na kufuata maelekezo ya Mungu.
Asante sana Bwana David. Ukombozi wa gharama kubwa, msamaha tele. Bwana Pasco, katika mada hiyo unaweza ukatuambia nini?
Nashukuru.
Naam.
Ukombozi wa gharama kubwa, msamaha tele. Tunakumbuka kwamba mwanadamu alipoanguka dhambini alikuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi ikatia giza kwa mwanadamu kiasi kwamba mwanadamu hakuweza kuona wapi ambapo angelifanyaje, angeliweza kwenda. Lakini Kristo anaitwa nuru, na ndio maana Kristo anaitwa nuru. Akaja kuleta nuru ili amwangazie mwanadamu apate kufahamu ni njia gani iliyo salama, kwa sababu mwanadamu alifungwa katika giza zito la dhambi, na ambaye angeliweza tu kufanya mapenzi yake ilikuwa ni shetani. Kwa sababu hata wewe mfano mzuri Tossy, ulikuwa gizani, si ndio? Mtu anaweza akakupeleka anapotaka. Ni mgani wote siko gizani, ila anafahamu njia kwamba nikimpeleka hapa ataenda hivi. Lakini ikija nuru inaweza kukuonyesha kwamba kumbe huu mlango ndio sahihi kupita mimi. Kwa hiyo anaelezea kwamba dhana ya ukombozi ni neno ambalo pia linaelezewa kwa lugha ya Kiyunani kama apolutrosis. Apolutrosis ilikuwa ni neno ambalo likitumika hapo nyakati za zamani kuokoa watumwa kutoka katika mikono ya mabwana zao. Kwa hiyo mtumwa alikuwa akifungwa minyororo mikubwa, akiteseka, zile kelele zilipokuwa zikisikika, kuna mtu aliyekuwa anaenda kulipa gharama kwa ajili ya kumkomboa yule mtumwa na kumweka huru. Ndilo neno ambalo linatumika pia kwa dhana ya ukombozi wa mwanadamu, kwamba Yesu Kristo alitukomboa, lakini sana si kwa vitu viharibikavyo kama alivyokuwa akikomboa zamani kwa kutumia fedha, ila hapa alitukomboa kwa damu yake, nasi tukaipata nuru na msamaha tele tukaupata kupitia yeye.
Asante sana Bwana David.
Yeah.
Naam.
Ukombozi wa gharama kubwa. Tumekombolewa kwa gharama kubwa. Na huwa napenda kusikitika sana ninaposikia mtu ameamua kujiua, mtu ameamua kukata tamaa, mtu ameamua kujirusha kutoka kwenye ghorofa mpaka chini ili afariki. Hayo yote yanatufanya tukumbuke kwamba tunashindwa kukumbuka kwamba tulilipiwa gharama kubwa sana. Kila mtu anapotambua kwamba amelipiwa gharama kubwa, yawezekana ni shule, yawezekana ni safari. Huyo mtu kama ana akili vizuri, basi atakuwa na fikra ya kinifu kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba haangushi au hamwangushi yule aliyemfanyia huo msaada. Vivyo hivyo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anaumia sana pale anapoona mdhambi anapokufa katika dhambi. Ametulipia gharama kubwa akihitaji tuokolewe katika dhambi, tutoke katika dhambi na tusife tukiwa katika dhambi. Mungu yuko tayari kukupokea. Mungu yuko tayari kukuokoa. Mungu yuko tayari kuwa nawe kwa sababu tu alijitoa kikamilifu, alitoa gharama kubwa ili akuokoe. Mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Hili ni somo ambalo ni limebeba dhima ya somo letu zima katika juma hili. Karibu Bwana David.
Nashukuru. Katika somo hili, mpango mkuu wa Mungu uliojikita katika Kristo Yesu, inatuelekeza namna ambavyo wakati mkamilifu, mtimilifu ulipowadia wa Mungu, Kristo alikuja, Kristo akaishi, Lakini akafa na mwishowe akafufuka akapaa mbinguni. Ni mpango uliokuwa umewekwa tangu zamani kwamba mwanadamu atakapoanguka atakuwepo mtu au Mungu au yule ambaye atakuja kufanya namna ipasavyo yeye, impasavyo yeye ambaye atafanya ili mwanadamu atendewe kile ambacho kilimpasa Yesu. Yaani ninapozungumza hivi nasema ya kwamba Kristo alitendwa au alitendewa kile ambacho ilitupasa sisi ili sisi tuweze kuishi vile ambavyo ilimpasa Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa wakati uliotimilika, kwa wakati mkamilifu ambao mbingu zilikusudia. Ndio maana manabii wanasema ya kwamba wakati utakapowadia basi atakuja, na walitabiri, na wakati ulipowadia Yesu alikuja, na alipokuja basi alikufa ili aweze kutukomboa sisi ambao ni wa dhambi. Na hata sasa bado yuko mbinguni anafanya swala lile lile la kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa, na siku itafika atakuja ili sote tuweze kuurithi uzima wa milele, kile ambacho kilimpasa Yesu Kristo basi tuweze kukipokea.
Asante sana. Asante sana. Huo ndio mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Mpango mkuu wa Mungu kwetu sisi ulikuwa ni kumtoa mwana wa Adamu kufa kwa ajili yetu na kutuokoa kutoka dhambini. Kuishi kwa kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana Pasco, katika siku hii una maneno yapi ambayo unaweza ukamweleza mpenzi mtazamaji?
Nashukuru kuishi kwa kuwa sifa ya utukufu wake. Nakala hii Paulo aliituma kwa Waefeso pia baada ya kugundua kwamba kuna kipindi kulitokea kudelay kwa kuidhirisha imani ambayo kwa wameipokea kupitia nini? Matendo yao. Na hii ilitokana kwa sababu gani? Mji wa Efeso ulikuwa ni mji ambao ulikuwa katika mapana na njia, kama tulivyotangulia kuzungumza katika masomo yaliyopita, kwamba yumkini ile kuchangamana na watu wakaanza kupoteza ule uhalisia wao kuwa kama nani? Kama Wakristo. Na ndio maana Paulo akaanza kuwakumbusha kwamba wao ni sifa ya nani?
Yeah.
Wanaitakiwa kuidhirisha imani ile ambayo wameipokea kupitia matendo yao, ili watu watakapokuwa wakiwaona wakamtukuze nani? Mungu wa mbinguni. Lakini hapa pia kuna Efeso hii hiyo mstari wa nani, sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12 nasema hivi: na ndani yake sisi tulifanywa ulisi. Yaani anapozungumzia ulisi ni kitu ambacho unakipata bila kufanya nini? Bila kufanya kazi. Kama tunavyotambua kwamba katika jamii zetu wengi wa Afrika, anapokuwa amekufa mtu fulani ambaye alikuwa ni mkubwa katika familia, huwa kuna zile kaida za mwisho au shughuli za mwisho ambao ni kugawa urithi kwa watu ambao ni nini? Ni ndugu zake wa damu. Kwa hiyo sasa analinganisha sasa kile kitendo cha kuwagawia, kwa sababu ile mali hawakuitumia kwa nguvu, ni wanapewa tu, wanapewa tu. Ndio anasema tunafananishwa na nani? Na sisi ambao tumeupata urithi wa uzima wa milele kupitia nani? Yesu Kristo. Yaani kitu ambacho tukitendea kazi kwa nguvu yetu, ila tumepewa tu kwa nini? Kwa imani. Na ndio maana hata anasema kwamba tunaokolewa kwa imani, si kwa matendo yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipata, lakini kimsingi havikutupasa. Ilitupasa matendo yetu ndio yatuokoe, lakini mwanadamu baada ya kuanguka dhambini akawa tena hana uwezo wa kujiokoa kupitia nini? Nguvu zake. Ndipo ikahitajika damu ya Yesu Kristo, na ndio maana tunaitwa warisi, kwa sababu tunapokea bila kufanyia nini? Kufanyia kazi. Anasema huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Ina maana kupitia Yesu Kristo, ile imani ambayo tunaipokea kupitia kwake itufanye kuwa sifa na utukufu kwa nani? Kwa utukufu kwa Mungu. Na sifa na utukufu kwa Mungu tunaidhihirishaje? Ni kupitia matendo yetu. Ile imani ambayo ametupatia, je, tunaidhihirishaje kupitia matendo yetu katika maisha yetu? Watu wanapokuwa wanatutazama wanaona nini? Ndicho kinachozungumziwa hapo.
Amina, amina.
Amen.
Mara nyingi huwa tunapoteza uhalisia wetu katika maisha ya kila siku. Tunaona vijana akitoka mahali fulani akaenda sehemu fulani ambapo anadhani yupo huru zaidi, mara nyingi huwa anapoteza originality. Lakini katika siku hii ya leo, katika somo hili la leo, tunafundishwa kwamba yatupasa tuishi kuwa sifa ya utukufu wa Mungu. Kila kitu unachokifanya unatakiwa utende sawasawa na Mungu anavyosema. Ukisoma katika Waefeso kama sikosei, anasema mlapo, mnywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Mwapo fanyeni kwa wa Mungu.
Kama sio Filipi. Okay, Wakorinto. Mlapo, mnywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Tunapoingia katika mada ya mwisho kabisa, Roho Mtakatifu, muhuri na arbuni. Roho Mtakatifu, muhuri na arbuni. Karibu Bwana David.
Nashukuru kwa nafasi hii nyingine tena.
Kichwa kinasema Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri lakini pia ni arubuni. Tunatambua suala la kuwekewa muhuri wa Mungu kwa wale ambao wamekubali kumtii Kristo na kutii maagizo ya Mungu. Hawa ni wale ambao wamekubali kuenenda na kumfuata Kristo maisha yao yote, ambao wamekubali kumfuata mwanakondoo siku zote za maisha yao. Hawa ni wale ambao waliyachukia maisha yao hata kufa, ndio wanaowekewa muhuri wa Mungu. Na hivyo hao watu inaposemekana kuwekewa muhuri wa Mungu, anayefanya kazi ya kutia muhuri wa Mungu katika somo la robo iliyopita pia tulijifunza ile ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kuwatia watu wa Mungu muhuri wake, na muhuri wake ni alama ambayo itakuwa ni bainishi ikiwatofautisha watu wa Mungu na wale watu wa Ibilisi. Tukikumbuka ya kwamba katika ulimwengu hakutakuwa na makundi matatu, yani hakutakuwa na kundi la upande wa Mungu, kundi la upande wa Ibilisi na kundi la katikati. Ni makundi mawili tu, ni ama unamwabudu Mungu au unamwabudu Ibilisi au unamtii Ibilisi. Kwa hivyo wale ambao wanamwabudu Mungu na kumtii Mungu, hao watatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Lakini Roho huyu Mtakatifu ndiye arubuni ya watu wote ambao wamekubali kumpokea Kristo Yesu. Arubuni sio neno la Kiingereza au la Kiswahili, ila ni neno la Kiebrania ambalo lilikopwa likaingizwa katika lugha ya Kiyunani, ikiwa inamaanisha ni malipo ya kwanza. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye anachokifanya, anajitoa kuwa ni gharama ya kufidia maisha yetu, malipo ya awali kabla ya sisi kuweza kuwa tumempokea Kristo. Yeye anajitoa kwanza. Na anajitoaje? Basi anatusadikisha juu ya dhambi, anatusadikisha juu ya yale yote ambayo ni maovu, anatuelekeza kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo yeye anakuwa wa kwanza kuilipa gharama ya maisha ya mtu yote ambaye ni Mkristo au maisha ya mtu yote katika dunia hii ambaye anapaswa amuone Mungu. Kwa hiyo anafanya kazi hizi mbili, anajitoa yeye kuwa ni malipo ya awali kwa ajili ya kutulipia sisi fidia kwa Mungu, lakini pia ataifanya kazi ya kutia watu wa Mungu muhuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpango mkuu wa Mungu umekuwa ni ukombozi wa mwanadamu. Mungu amemtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu pale mtini, ili mwanadamu asiyestahili aweze kustahili. Sisi hatukustahili kuendelea kuishi, lakini Mungu wetu ametupa nafasi nyingine kwa kumtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Kisoma katika kitabu cha Yohana 3:16 anasema, ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mimi natamani nimwamini ili nisipotee bali niwe na uzima wa milele. Wewe je? Kwa nini usiamue kuyachagua maisha na mapenzi ya Mungu yawe ndiyo taswira yako, yawe ndiyo kioo chako, yawe ndiyo nyayo zake ambazo zitakuongoza wewe kupita kwazo? Amua leo kuzifuata, nawe utakuwa salama. Ningetamani kujua kama Bwana Pasco una nini cha kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji tunapoelekea mwisho kabisa wa somo letu.
Labda tu mimi ni kuna mada ambayo imekuwa ikiinuka kuhusu swala la ukombozi, kwamba kama Mungu alifahamu kwamba mwanadamu ataanguka dhambini, kulikuwa na kwa nini asingezuia kile kitendo?
Naam.
Lakini tu nimwambie msikilizaji na mtazamaji kitu kimoja kwamba Mungu anathamini sana uchaguzi wa mtu. Mungu hapendi mwanadamu amwabudu kwa fanyeje? Kwa kumlazimisha. Kwa hiyo anathamini sana uchaguzi wa nani? Uchaguzi wa mtu. Na ndio maana anasema kwamba hata imani chanzo chake ni kufanyeje? Ni kusikia. Na si kusikia tu, lakini imani pia lazima ufanyeje? Uamini, kwa sababu kuna wengine ambao wanasikia inapita huku inatokea huku. Ni mbegu zile ambazo zinapandwa kwenye upepo. Ina maana kitu kikipita inaondoa, lakini imani unapoisikia jaribu kuitunza moyoni mwako, katika akili zako, na uenende sawa na mapenzi yake.
Amen.
Yeah.
Bwana David, ni nini unatamani kukisema?
Naam, kama alivyozungumza rafiki, swala la wokovu ni uchaguzi wa mtu binafsi. Hakuna siku wala saa hata moja kwamba Mungu ataingilia uchaguzi wetu. Anaheshimu, na ndiyo maana yeyote anayeamua kupotea, Mungu hahangaiki kumlazimisha kwamba arudi kwenye njia. Anaheshimu umechagua sehemu uliyoiona kuwa ni sahihi kwako, lakini yeye atakachokifanya atakutia moyo tu kwamba huko unakoelekea sio sahihi, rudi. Lakini utakapokuwa umechagua kupotea, basi hatahangaika na wewe. Lakini pia kuna fungu jingine Timotheo anazungumza akisema ya kwamba kwa maana hiyo basi Mungu anawajua walio wake. Hili pia limekuwa ni swala la mgogoro kwenye akili za watu. Kama Mungu anawajua walio wake, huenda basi hata sisi tunafanya nini? Tunamwabudu Mungu bure, maana tayari anafahamu. Yaani kama anajua walio wake, huenda akasema akawa anajua Tossy ni wa kwangu, lakini Mungara sio wa kwangu. Kwa hiyo mimi Mungara ambaye najulikana sio wa Mungu, nitakuwa najisumbua tu, lakini
Fanya uwezavyo, lakini mimi nawajua walio wangu.
mimi nawajua walio wangu. Lakini fungu hili alimaanishi hivyo, na ndio maana anatolea mfano akisema kwamba kwa maana hiyo basi nalimpenda Yakobo, lakini Esau nilifanya nini?
Sawa, nimemchukia.
Nilimchukia. Fungu hili halielekezi watu kwa upendo wa Mungu, ila linaelekeza katika utume. Mungu alimchagua Esau asitumike kwenye upande wa utume, ila Yakobo ndiye alichaguliwa kuwa mtu awe ni kiongozi au awe ni chimbuko la utume wa Israel. Na ndiyo maana hata leo Mungu anachagua, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna waimbaji, kuna waalimu. Wote hao wamechaguliwa na Mungu kwa namna tofauti tofauti kulingana na karama zao. Mungu alipomuona Esau alijua kabisa huyu karama ya utume haiwezi kuwa ndani yake. Kwa hivyo hata na sisi leo Mungu anawajua walio wake ambao wana karama kadha wa kadha katika utume, lakini sio kwamba anawajua walio wake ambao watafika mbinguni.
Amen. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kwa ufupi hilo ndilo somo la juma hili, na Mungu akubariki sana unapohakikisha kuipitia lesoni yako, na Mungu akuwezeshe uweze kuyafahamu makubwa zaidi, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunapomaliza basi tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umekuwa nasi kuanzia mwanzo kabisa mpaka muda huu tunapoendelea na kutafakari haya tuliyoyajifunza. Mbariki mpenzi mtazamaji, lakini pia sisi tufanye tuweze kukutumikia wewe, na haya yote yaweze yakatubadilisha maisha yetu. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi na utatuongoza katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.